Pigia FC makofi.
Tupigie FC makofi.
I don't.
Pigie FC makofi.
Pigia FC
Pigie
No, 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 no.
Piga tu makofi.
Ingwe makofi.
Acha.
Sportsmanship.
Eh.
Sportman.
Sawa sawa sawa.
Sportsmanship.
But then unaona vitu zinawabamba.
Eh.
Very, very cheap things, my friend.
Ah, ah.
Very cheap things. Sisi tunang'ang'ana vile tutabeba kikombe the 23rd. Nyinyi mnataka makofi juu ya unveiling. Eh?
Mandugu na madada na sio Kelly, karibuni tena kwenye show yetu. Na tumenotice kwamba 80% of the viewers that we have in this platform bado hawaja subscribe. Like 80% of people who are watching this show have not yet subscribed. So to support us, to help us tufike, tuzidi kuandalia show motomoto kama hizi, make sure una subscribe pale, na kama show ni tamu sana una share na rafiki yako, ndio you spread the news. Alafu kama kuna zile vitu ambayo pia mngependa tuguzie, tuongelelee, tuambie. Talk to us, we are here to listen to you, au sio?
Yeah.
Hapa kwenye benchi niko na nyuso za kawaida, niko na nyuso ambazo zinatabasamu. Tuko hapa na Mandela, amepotea sana. Mandela, umepotea wapi bwana?
Shughuli shughuli hapa na pale.
Shughuli hapa na pale tangu mtu choche hapa venye mtabeba CECAFA.
Lakini sikuwa,
Au kukua, lakini before that ulisema mtabeba CECAFA.
but mliona what happened.
Ulibeba.
Hamkubeba.
Sasa ona mtu anauliza mlibeba.
Ulibeba.
Someone who is in drought for more than 25 years. Sisi at least this season we have played three finals.
Sawa. Na hiyo three final yenu, did you know that AFC Leopards had something we call Ingwe Day?
So Ingwe Day is not has not trophy.
Kwanza uliona Ingwe Day? Uliona wachezaji Gor Mahia mshaifanya kitu kama hiyo kweli?
No.
Unveiling.
Uliona AFC Leopards wakiunveil new signings?
So unveiling without trophy, what's the benefit?
Ah. Unajua huyu ajui hata labda ajui maana ya unveiling.
Ah, no.
Eh?
Let's speak the fact.
Lakini nyinyi AFC pia hapa mnaniangusha mahali.
Yeah, let's talk of
Eh.
Hapo kwa trophies maybe umejaribu.
fact.
Juu kitu yenye Gor Mahia wanawapigianga tu nayo peke yake.
So we have played three finals while they are playing friendly league versus Kabarak.
Ah, unajua there's something we always say. Unaona Makol, there's something we always say. Kuna wale watu wenye they are nini wanashindia kitu moja. Hii ni wimbo tumezoea. So hata tukimake progress bado watakwambia tu mambo ya trophy. So it's something that is not new to us.
So
So tumezoea ni wimbo, endelea kuimba.
unveiling is progress, making progress.
But yes, it's a progress because hakuna club Kenya inafanya hivyo.
Unveiling.
Few clubs.
So we
Unaona chairman wao alipost, chairman Mr. Ambani alipost akasema alisema nini? Levels.
Standard.
Standards. Alisema pale standards. Na nilikuwa pale kwa comment section mjamaa mmoja Gor Mahia akamfuata akamwambia standards, but winning trophies is where you draw the line.
really very true.
Sasa unaona that's a song that we are used to.
Ai, watu wa Gor Mahia. Yaani chairman wa AFC Leopards apost tu vizuri wakiunveil players, andike standards, alafu wewe unamkomentia pale ati winning trophies, that is where you draw the lines. So Samwana J.
Yeah.
No, before nikuje kwako Samwana J. Nani? Kwani unakutanga mganga? Ujue ni mrefu kama mganga.
Bari bari.
Baraza, Bari. Bari, kuna kitu Bari, kuna kitu unasema hapa ati hiyo kitu ya trophies ndio Gor Mahia wamewashindia nayo.
Ukiniita mganga nitaitika tu. Ni wimbo tu.
Is it a bad thing or a good thing?
It's a good and bad thing.
No, something cannot be good and bad.
Yeah, it can because it depends on the perspective, ni angle gani unaiangalia. Nikiangalia na on a positive side, it's a motivation. Inatumotivate to keep on kuwork kwa hiyo trophy. Yeah, it's a motivation.
Mtakuwa motivated mpaka lini?
On a negative, because hii kitu wameanza kuimba last season wakati Chea ameingia kwa kiti. Hizi vitu hata hawakuwa wanaongelea because they knew at that time hatukuwa na uwezo na ufucha hatukuwa na uwezo. It is true.
Sisi hatuna uwezo.
Hatukuwa na uwezo, hatukuwa na power, lakini kutoka Bonia kuje wametetemeka. So ni kitu lazima watukumbushe ndo tushinde. Tutashinda. Tutaona wimbo gani watatoa tena this year.
When? Sawa. We are waiting to see.
Sasa kutoka hapo we are going to wait for the song you are going to sing again.
We are waiting. Tunangoja.
Letu jicho. Mwalimu wa maths, Samwana J.
Yeah.
Kwanza hesabu zako, hebu tuambie za Samwana, umepotea sana bwana.
Najua Samwana J, mwalimu wa maths aka Julian Met.
Sasa ameacha ile timu yake ya nini? Ya World Cup ile ya sasa hivi.
Lakini Samwana unajua kudigida watu.
Julian Met. Jina lingine pia unaweza niita Ikutwa.
Origin yangu ni Haiti. Mimi nitasema hivi, unajua kuhusu unveiling of players. Kuna mahali niliona players anasukumwa hivi, anaambiwa enda enda kwa mafan, enda kwa mafan uambiwe ni nani, enda kwa mafan uambiwe ni nani. Huwezi unveil players hivyo. Unasukuma players na uambie enda kwa mafan uambie ni nani.
Na akijigonga kwa ukuta.
Players atajigonga ukuta hapo na unaona. So we are setting standards, by the way. Ambani and with the neck, the whole team.
Neck.
Naambia congratulations. We are setting the standards, we are raising the bar high. Hii ni vitu zenye watu wengi sana wameshindwa kufanya. Watu unveil players huko kwa corridor. Players anapigwa picha huko kwa corridor, analetwa kwa uwanja, anasukumwa, anaambiwa enda uambie mafan wewe ni nani. Player anafika huko, anaambia mimi ni Ebenezer. Ebenezer nani? Juu tuko na Ebenezer ni wengi.
But
Anamuuliza Ebenezer, Ebenezer nani?
which
Ndio unaambiwa sijui Ebenezer something, Ebenezer, naambiwa hapa Ebenezer ni wengi.
Atulia ndugu yangu.
Eh? Anaambiwa, anasema mimi ni kazi ni Ebenezer, na tena naitwa Ebenezer. So FC, but it was a good experience. Hata ukiangalia kwa players, ukiangalia mtu kama hao players wote, akina Balecho, akina Msungu, akina Tadeo Lwanga, wana feel, wanaona kweli kuna mahali hapo mahali na join
Hey, samahani.
Mahali kuna mpangilio.
Ni watu serious.
kuna mpangilio.
Kuna mpangilio.
Watu serious, eh.
Ni watu serious, watu wako na mpangilio.
True.
Unaona? Na hii mpangilio, hii mkakati tumeanza kuipanga saa hii, ni hii season. Na hizo season zingine zinakuja because we want to dominate this league and we want to go back to the continental stage and confederation, to play confederation nini matches. So kuanzia sasa ni hizi standards tuna set na tumeanza na kuunveil players.
so
Uliona Fan Fest juzi, vitu kama hizo, uliona AGM. Unaona? Vitu kama kuna watu wafanyi hizo vitu.
Standards.
Standard, you have to set standards first. Watu wakujue that mi ni mtu nimejiweka hapo. Ukishajua ile kiwango, pia nitakutambua na ile kiwango. Lakini ukisema una unveil players nini kwa corridors ama kusukuma players ati enda, enda, enda kwa fan waambiwe ni nani, enda kwa fan, enda kwa mafans waambiwe ni nani.
Ati Ebenezer ni wengi.
Waambiwe tu.
but mimi I'm wondering, ngoja ngoja
Kama huyu ajui, hebu ngoja, hebu ngoja kabla uongee. Timu yako iko na Ebeneza wangapi?
Hey.
no,
Na ni wangapi unawajua kwa sura?
my friend, look at performance.
Si what, sasa.
We don't want this issue of look wachezaji si.
Performance ndio uanze kuita
Kwanza
But then one thing I want to ask you, why
wachezaji majina yenye si yao.
yeah.
how do you raise standard with zero structures? Eh? How can a class 3 maybe drop out raise standard to a form 4? Is it really logical?
Class 3 standard.
No. In fact, you are not in our leagues.
Hey.
You are just here because you are domestic.
Ligi ya kusukuma wachezaji, mimi siwezi sukuma wachezaji.
We must play against you people.
No. Hiyo ni ukweli, ni ukweli, but hatuko
Eh? But then
Hatuko kwa ligi yako. Hiyo nayo ni ukweli.
same level. Siwezi kata, hatuko same level.
we are not in the same.
We are not the same level.
But then you sahi mnasema sijui mambo ya standard nini.
But
Last time you are forgetting that you people say that you will not sell your players locally. Why is Matasi?
We didn't sell any
Hakuna
Eh?
player.
player tumeuza locally.
Then why did you
Tell me any player we sold locally.
Kuna player tumeuza locally? Hakuna.
Suseme mmoja.
Why is Matasi?
Matasi alitoka
Katasi Matasi ako Mumias.
Katasi, why is Katasi? Why is Katasi?
Katasi, wacha nimwelezee huyu jamaa elewi.
Amjibu sasa.
Katasi mlimsign kutoka huko Mumias huko Shago. Alikuwa home. As far as I'm
So he was not a AFC player.
listen, as far as I'm concerned, by the time Gor Mahia was signing Katasi, Katasi was not an FC Leopard player.
Ni FC player.
He was a free agent. Are we agreeing on that? So did you sign
My friend, my friend.
So sawa, hiyo iko sawa.
Yeah.
Hiyo maneno ya Katasi hatutamaliza. Hatutamaliza.
Hata wanajua.
We are clarifying issue.
There is no clarification hapo.
Na swali before ni
Na nikuuliza,
Because the reason I'm saying this, last time they said,
Tuongelee Ingwe Day because huyu hata
yeah, Ingwe Day.
kwanza
By the way, who is Qatar?
who is Katasi?
Is our goalkeeper.
Na bado hajafungwa na
No, yeah.
Yeah.
matako bro.
Is our goalkeeper.
Ndio ameanza, hajafungwa na matako.
He played yesterday game.
Ah, hizo ilikuwa yenyu.
Hiyo kwanza ni testing.
Si hapo. Eh.
Mandela, uliona AFC Leopard Ingwe Day pale.
Yes. Yes.
Very beautiful event.
Ceremony.
I think mimi I was happy. Mimi I'm not, mimi si fan wa AFC, neither am I fan wa Gor.
You are giving credit where it is due.
Yeah, but to give credit where is, I think AFC manze, yani mko na structures zingine, yani it's just a matter of time. Like I like the way you people are organized, that in terms of training the stewards, nini, like there are some standards that you people set. Mpaka alikuwa president wa FKF angenibamba. But anyway, Mandela, wewe kama mtu wa Gor Mahia ambayo it's alleged kwamba mnasukuma ma players wenyu kwa mafans, eh?
Yeah. No, you cannot don't use that statement. Yeah.
What did you feel about that event?
Ingwe Day.
Ingwe Day. Okay, according to them, that is perfect name.
No, this is according to you.
I don't want. According to me, I will say these things have happened. But then,
Where?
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 but then, even if it is not locally, they are just copying them.
Where have they happened? No, now we are bana, we stay locally.
Yeah, I understand. I understand that was best thing. Eh? That has happened in the domestic league in
And then
Tupige FC makofi basi.
Kenya. Yes, but then
Tupige FC makofi.
pigia FC makofi.
Tupige FC makofi.
I don't.
Pigie FC makofi.
Pigia FC
Pigie
No, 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 no.
Piga tu makofi.
Ingwe makofi.
sportsmanship.
Yeah.
Sportman.
Sawa sawa sawa.
Sportsmanship.
But then unaona vitu zinawabamba.
Eh.
Very, very cheap things, my friend.
Ah ah.
Very cheap things. Sisi tunang'ang'ana vile tutabeba kikombe the 23rd. Nyinyi mnataka makofi juu ya unveiling. Eh? My friend, okay, it was good.
Unajua lazima ubambike.
Yeah.
Unaona hizi vitu unaona ni ndogo hizi. Kama huwezi bambika na hizo vitu unaona ni ndogo, then zile vitu kubwa. You have to appreciate.
Hebu nimuulize.
Lazima appreciate kwanza.
So my sijamaliza, sijamaliza,
Hii kitu ndogo ndio imekushinda kufanya.
Wewe malizia point yako, malizia point.
sijamaliza. That was a good show from the AFC Leopard fraternity, and we must accept that. Yeah. But then you people also need to pull up again. And even the display match niliona mlicheza poa actually. That one, the combination of Tyson and Kinyanjui.
Kinyanjui.
I think even from last season that was the very best, and I'm seeing they are carrying it again to this season, which is a very that is a plus to you people. But we want you people to come where people discuss trophies. That is the conversation I want you people. That next time if you come here, we discuss about trophy. How prepared are you?
But
Sasa kitu ina separate na trophy, hata niwaambie.
Yeah, that's
Kitu ina separate na trophy, I think ni just 35 nini game kama 28 ama game 27.
ni muda.
Juu hii ligi itabeba mapema. So ni kitu kama tu game za KPL kama game 27 ndio zina separate na trophy. Yeah.
No, you are playing on online football. Okay, it's okay, but then
No, not online football.
So hiyo iko sawa.
But very, very, very well prepared.
Baro, Bari,
Yes. Yes.
Ingwe Day.
Ingwe Day.
What can you tell people about Ingwe Day and how did you feel about the event? That was a very beautiful event.
Yeah. Ingwe Day 2026. One of the most organized, kwanza wacha tuanze na club, one of the most organized clubs in Kenya. So if you look at that event from where I sit as an FC Leopard fan,
Wewe umeanza where you sit ya mganga.
I was very happy because things like this we have been longing for them to happen, either in another club, but since the other clubs have failed to do it, so we have decided to give the pace for them to follow. So the day was organized very well. Although, let me not speak about negativity. I know you are going to ask me. But on the positive side, look at the branding, look at the event, look at the unveiling, look at the MCs of the event, look at the beautiful merchandise. Eh? Look at yeah, the way those players were looking.
Merchandise. Oh, yeah.
Superb.
Yeah.
They were looking good. It is the first time tunaona wachezaji wakiwa na something. Si hizi zingine.
so hamkuwa na something last
Apart from pia wachezaji, I think
Tulikuwanga na tunakaa tu hivi fwa.
season.
Si last season tunaongelea nao since Ambani took over.
Oh, so, oh, it is good when you
Yani ukiangalia we are making a steady progress day in, day out. So looking at that, Ingwe Day was very good, very successful, na tuka cap it off with a win against KCCA. So for me, from where I sit as an FC Leopard fan, I'll give kudos to our management and to all those who supported the management in organizing the event. Hata journalist walibambika. Nilikuwa naona tu akina Makolo wako na furaha tu wakipiga piga picha.
Kwanza hiyo event, the way the reception yenye FC team walipea journalist, I think clubs should learn from that. It was a very jamani, Papa Fred Ambani jamani, utatuua, utatuua Ambani jamani.
Unajua wao wanasema venye huyu jamaa amesema kuna kitu inatuseparate na ligi, na hiyo ndio kitu wanashinda kutupigia kelele nayo. Ni hata wewe umesema 28, hazifiki
28, yeah.
sema unaona.
28, ni kama 23, 22.
Haya, before tufike kwa hiyo ndoto, my next question is this, eh? Malala wasamee, unajua wasamee.
Anatusamea juu ya nini?
But one thing I wanted to ask, si eti Ingwe Day was ukiona kila mtu maybe amefurahia, si eti wanapenda hiyo. There is this animal, I know this kind of reptile, we call it a bongo bongo. When you talk about it, you will see it nodding the head.
Bukumu.
But don't think that all the things you are saying inamfurahisha, inambamba, right?
Hiyo ni chuki. Hii nayo ni wivu. Not tena wivu, hii ni wivu.
Hii ni wivu.
No, I'm saying he said alisema ati iliwabamba hadi the entire journalist, you see, but sasa wewe unajua kitu anafikiria.
See, it is true. Si Kenya nafikiri.
Do you know what my heart feels?
Are you a journalist?
But alikuwa part of that team.
Are you a
So
No, I'm talking about in general.
Napenda hiyo swali.
You are talking about journalist.
Are you a journalist?
I'm talking.
Were you there?
Bana, we were happy.
Ulikuwepo?
Bana.
Oh, if you are happy, does not mean even the likes of I know some.
Bana, we were happy. We were happy. Even Dollar was there and he was happy.
Hata Abala alikuwa na dance
Hata Bala alikuwa happy.
But did I say, have I called his name?
tu. Yaani kila mtu.
Have I called his name? Why did you call Abala? I don't.
So Mandela,
I'm not talking about.
Haya, haya.
kuna hii wimbo imeimbwa na rafiki yangu mzuri sana.
Yeah.
It's called Costa Juang. Alikuwa ngoma nyingine ameimba kwa hii album yake mpya hii. Anasema nyiego e nyiego biro nego ganda wa.
I'm telling them they're the facts. I'm not.
Nego kotha dam nyiego biro nego. Boy na ya nyiego bonegi.
Sasa nikuulize, how come someone superior feel bad to Not logical.
But anyway,
Najua adui muombee njaa, wanatuombea njaa, lakini that was, yeah.
lakini so nikuulize kwa hiyo event ni nini wewe okay, ni nini mbaya ilikuwa mbaya kwa event?
Ama ni haikupendeza.
Ni nini na nini haikupendeza?
No, sijasema I just,
Ni nini haikukupendeza?
Shibana mpe time.
okay, mimi nataka they should start thinking beyond the
Wachana na thinking.
Tunaongelea event.
The event ni nini haikukubamba nayo?
Talking about the event.
No, I've said the all event, the planning and the preparation was good. That one and I even said give credit where it is due.
And then shida yako inakuwa wapi?
Yeah? But now shida yangu inakuwa they are on, inawafurahisha like wame win league. Just an event of unveiling. Yeah?
Bwana wewe bana inyiego bonegi wewe
Like wame win maybe CECAFA. No.
Wivu ni mbaya.
wivu itakuua.
Wivu itakuua.
No.
Unajua Emma Jalamo aliimba hata Emma Jalamo, do you know Emma Jalamo?
That the event was good, yes, I accept. Emma Jalamo, I know even his songs.
Aliimba wivu mbaya, fitina mingi na kusaidia na nini.
I know even his songs.
But anyway,
Yeah.
mwalimu, najua wewe pia uliroga St Mary's Yala, lakini hiyo ni besides the point.
Yeah. Nilikuwa natakasa tu after season.
Kwa wachezaji ambao mliwazindua pale Ingwe Day, I want you to tell me two of your best signings. Kwa wale ambao najua Taddeo Lwanga ni mmoja wao. Lakini nataka uniambie three now, three of your the best signings that you feel wanaenda kuwasaidia.
Wale wachezaji wote wanaenda kutusaidia, wako na umuhimu. Lakini wacha niongelee kwanza, mchezaji wa kwanza ni Tom Ikara. Fabian Barthez.
Hey.
Tom Ikara.
Huyo sahii ni Casillas.
Ai!
Casillas.
Akitoka ametoka.
Hey, yeah.
Akienda juu ameenda juu. Ball distribution, composure.
Makosa.
Anaitwa Air Ikara. Air Tom.
Huyu Tom Ikara, hey.
Apimwe, achunguzwe.
Hapa
Mnachukua ligi.
wa pili Tadeo.
Taddeo Lwanga.
Tadeo Lwanga.
Lwanga, Lwanga.
Sasa juu Lwanga.
Lwanga, sorry. Oh, Lwanga.
Sasa
Tuko na Lwanga wawili.
Lwanga ni rafiki yangu sana.
itabidi niwataje wote.
Ah, sitaja tu watatu kwa ajili ya muda.
Kwa ajili ya muda.
Ama wataje tu lakini uongelee hawa watatu tu.
Sasa kijana Kante.
Ai, ule ni mbaya. Ule ni bwana.
Kijana Kante.
There is a player in Kante.
Kijana Kante, the MVP last season, Gambian League.
Wapi? Eh. International.
Adama Kante.
International.
Ai, hapo watu wataumia. Hata niwataje haraka haraka. Naman Balecho. Watu wataumia.
Balecho.
Robinson Msungu. Watu wataumia Saidi. Seba Seba. Sebastian Wekesa.
Na bado hajashika.
Mamba. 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 Kelvin Luko Tiala.
Hey, hey, hey,
Mamba.
Ule ni Berlin.
Mamba.
hey, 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 hey.
Ule ni Berlin Wall.
Na pale mbele. Rasta but never die. Sise.
Sise. Sise kutoka wapi? Zambia ama Uganda?
The goal poacher. Gambia.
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 Gambia. Bado Gambia.
Gambia.
The goal poacher.
Top scorer wa Gambian League.
Sise. Kijana mdogo, mwili tu, mwili ndio umekoma, lakini kijana miaka bado kijana mdogo. Sasa hizi ndio talent tulikuwa tuna export Europe. Tukisema tuuze players locally, hizi ndio talent tulikuwa tuna export Europe. Na unajua sijaongelea watu kama kina Tyson, so hawa new signings hawa.
Samora.
Eh? Isse Muria, quick recovery bro. Tunakungoja. Najua injury yako ulipata injury. I hope mambo itakuwa sawa, ukuje kwa timu. Tunahitaji kila mtu, kila player. Tunataka venye tutakuwa na parade.
At the end of the season.
Uliambiwa sema wachezaji watatu ama wawili. Acha kwenda ni.
Muda ni wake nani Mandela.
Oh, sawa. Isa Emuria. Bado nataja new signing.
Najua huyu ajui wachezaji wake.
Isa Emuria.
Sijui.
Nataka
Ajui wachezaji wake wapya, aliwaona wapi?
at the end of the season ama ile siku utakuwa unatawaza mabingwa baada ya mechi kama 20 ama 20 na 23.
Ikienda sana ni 23.
Kienda sana ni 23.
Yeah, ni watu.
Players wote wakue. So hii season inaenda kuwa mbaya. Na hii season hata ukiangalia vizuri kama matokeo ya jana inakuonyesha kwamba kuna uwezekano hawa vijana wa Mvinyo wakachukua nafasi ya pili. So sasa ni hizi kuanzia namba 3 kwenda huko chini.
Hata Migori Youth inaweza chukua nafasi.
Kuanzia namba 3 kwenda huko chini, sasa hapo ndio utapata watu kama
Samwana, umemaliza signing, sawa, signings endelee.
sawa sawa sawa.
Bana, I'm wondering. Hey.
Ni mbaya, itakuwa mbaya.
Senior.
Itakuwa mbaya hii.
Mashabiki wa FC, msisikize Samwana sana. Juu Samwana ukimsikiza sana huenda utalia sana, lakini sawa tu. Nelson Mandela. Tumeona wenye signings wa AFC walicheza, especially walicheza dhidi ya KCCA na mimi niliwaona. Wewe kwako, kwa mtazamo wako, au ma new signings ambao wameletwa ni wagani wamekushika macho?
Yeah, this striker, I've forgotten the name, ako sawa.
Sise Musa.
Wakumbushe jina.
Sise Musa.
No, they are still new in sawa, sisi at the end of the season ndo tutajua who is who.
Musa Sise, endelea.
Sasa hii pigeni tu, time ni yenyu. Time ni yenyu, pigeni tu makofi.
Ah, umeambiwa uone wachezaji wali.
So the second one, nyamaza. The second one, I loved
Give him time.
Okay.
Kante and this Luang. Those ones are the players I think, because if you say talk of Kevin Otiala and Robinson, I've seen them. So because wamekuja FC, now they are players to watch. You see?
Sawa.
I'm not saying ni wabaya.
Mm.
Yeah. Like sisi pia tuliendea Potiphar. Eh? Which is also good. Yeah. Rebuilding, kubuild team ni mzuri. Yeah. And I'm praying for you people to give us that competition we deserve. Nataka hiyo competition, that healthy competition. It will also kwani wewe una nani naweza eh?
Wewe na nani? Una compete na nani? Mimi na compete na Tusker. Sasa naweza.
Sir, go compete with Tusker.
So
Health competition labda kwa Mazati Bet.
You want trade?
wasikutoe kwa mada, eh?
Hii ligi.
Yes.
You know, now,
Wasikutoe kwa mada, watatoa kwa mada. Hata mimi nawaona. So umesema ni Kante.
Kante, this striker and that Luang.
So unaona with that hiyo addition ya hao watu, do you think AFC can now start to be a threat kwa hii Premier League?
Yeah. Okay, if they carry the same, the kind of play game they played, then I don't want to be so one-sided.
Sema ukweli.
That I'm a Gor Mahia fan. I saw the kind of display and this country, and they are bringing these three players. It's a good acquisition. So to me, they will push us. They will give us that kind of competition we really need. And maybe number two is good, but I think they are going to bring something and improve their game.
Are you talking about the youth team or senior team?
I think iko sawa that nasema It's my time, my friend. We will talk about senior team and you, even you people have the youth team and the senior team, right?
Mnipe chance.
Yeah.
Endelea, endelea.
So to me, I think wataleta that competition and they can be kind of a threat. Yeah.
Bari.
Yes.
Tumeona new signings wenyu pale ambao mliwa unveil during that Ingwe Day.
Jembe, jembe.
Kwako, I want you to give me kwa hizo new signings, nataka unipe watatu, three that are making you confident about your team. Wenye unaona kwamba watafanya mbebe hii kikombe. Juu huenda AFC Leopards wabebe hii kikombe.
Huenda hizo ni dreams pia, ni
Huenda.
Hii ni yetu.
kila timu iko na dream. Hata saa hii Migori Youth, they have that dream.
Mandela, si ulishaongea ama?
Of
Hata
Oh, sawa.
surviving.
nimeamua tu kumpea time ashine.
Unaogopa Migori Youths kwa nini?
No.
Why are Migori Youths?
Nimesema saa hii all the 18 teams have got dreams.
Mbona unaogopa Migori?
Even Migori Youth, no, they know they have that dream of winning.
Yeah.
Even Mombasa United.
Even Kariobangi Sharks have the dream of coming back.
But only one team at the end of the day will win, will be the champion.
Which will be?
Tungoje at the end of the season.
Pole for interruption.
Ni swali gani kwanza hata umeuliza?
Nimeuliza mbona memory yako ni ndogo aje kama ya nyani?
Huyu anapiga kelele
Plus watatu.
Oh.
hapa.
Nimeuliza kwa hao ma new signings wako, nipe watatu ambao unaona kwamba wanawabebeshea kikombe, yani wanawapea Premier League sasa.
So for me kwanza acha nianze na wote. Wote ni wazuri. Na there's one thing, sasa acha tuongee ball banter aside kidogo. There's one thing last season we were lacking as a team, squad depth na quality ya bench. This season we managed to offload bench warmers wenye wako wanatusaidia, then we replace them with quality signing.
Oh, Wasu walienda?
Ukiangalia wasi wako
Oh, ah, okay.
Wasu wako.
Oh, sawa.
Hawangepanda ndege sasa.
Ah, ni sawa.
Unajua ukioffload hata huwezi offload zote once.
Oh, okay. Unajua ulisema umeoffload bench warmers wote ndio.
So kuna
Na Wasa was part, I get you.
majority wenye wako wanatusaidia. Yeah.
It's fine.
Sasa shida yenu mnachanganya point zangu.
Ah, ah, but stay guided, stay guided. Guys, video the guy.
So ukiangalia
Yeah. Stay guided.
ukiangalia signings zenye tumeongeza zote ni quality, but kuna so far ukiangalia games zenye tumecheza, kuna mtu wa kwanza mimi mwenye amepata macho yangu, mwenye nimeangalia nikasema huyu ni jembe, anaitwa Kevin Luke Otiala. That man plays like 5 defenders pale kwa defense.
Naitwa Mamba, Mamba.
Na ukiangalia tuko na watu wawili so far saa hii wana offer leadership kwa backline. Tuko na watu wawili wenye wanajua kudefend space. Na hii kitu wanarudi nashinda nikirudia nikiwaambia. Defense line defenders will mark, you will defend your space ya striker. So ukiangalia Luke, anza tu na game ya Homeboys, kuja game ya inaitwaje Nairobi United, kuja hii game ya juzi yenye imekuwa somehow tough kwetu. Ikifika kwa Ugandans were very sharp, but angalia venye Otiala alimanage kucheza na wao. Na mimi nawaambia siku ya derby kuna mtu atakimbia juu ya huyo Otiala. Ya pili niko na MVP wa Gambia anaitwa Adama Kante. Adama Kante ni jembe ingine tena. Kenyatta, unajua Kenya Taiso amekuwa akifanyia watu ni Kenya, Adama atakuja kufanya ni times 2 ya Kenya Taiso amekuwa akifanya. Yaani sasa ukiwa na Taiso na ukuwe na Adama Kante, kuna mtu atavunjika miguu akijaribu kuslaidia ball.
Hey. Makosa.
Na sijawataja lakini najua jina yake inaanza na E, Ebeneza. Number 3 wako, oh, kuna Ebeneza Afukwa, oh, Adukwa, Ebeneza,
Mgani wako wengi?
Asifua.
Sifwa, Beneza
Asifwa, Okran.
Na Okran.
44.
Sasa kuna yule anacheza midfield anaitwa aje?
Okran.
Okran.
Beneza 44.
Unaona hizo miguu zake zenye anarusha rusha hivi na kierere.
4-4 ni
Bana, Okran ni mbaya. Wewe umeona Okran kweli?
Ni mbaya na nini?
Okran is a very Okran ni mbaya.
Unajua ni mbaya,
Talk about your signings.
Ah, but anyway, your signings, your signings.
Ongea signing zetu.
Yeah.
Achana na Okran, hutawezana.
ni mbaya kama hajapatana na wabaya zaidi.
Yeah.
Nilikuwa kwa Adama Kante. Is a nini mwenye atatusaidia sana sana sana. Then lastly nitamalizia kwa Musa Cisse, because Musa Cisse ni the missing piece yenye tumekuwa tukikosa, because our problem has been having a point man mwenye anaweza score bao more than 10.
Someone who can convert hizo chances mna create.
Yeah, more than 10.
Yeah.
Najua a team for a team mostly to win a league ama kuwin a competition, you must have a point man mwenye anaweza beba team. Ako na mabao kadhaa, si ati unakuwa na bao moja kwa defense G moja nini. Ndio timu beba hivyo, lakini you must have that point man mwenye chances, half chances ni bao. Na pia akipata ile tap in bado ni bao. Unajua we have been having a striker last season mwenye hata tap in ni shida. Na some games tungeshinda juu ya hizo tap ins. So those three signings, but zote zenye zimeingia ligi tutaibeba, na hii iandikwe mahali. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 8. Naambia mashabiki wote wa soka, timu zote za KPL, season inaanza hii weekend. Ningekuwa nyinyi hata singecheza, kwa sababu naharibu pesa za logistics. Mnaweza tumia hizo pesa kufanya kitu ingine ya maana. Lakini juu mnataka tu kucheza, muonekane mlikuwa mmevaa uniform kwa kiwanja, chezeni. Kujeni tucheze, mtuletee points. Sasa kazi yetu itakuwa tu kuchukua, kuchukua, kuchukua.
Ikifika game ya namba 23 tutakuwa tushafunga season, tunachukua junior team yetu tunaileta, tunatoa wale vijana tumepeleka loan Equity, warudi wacheze, wamalizie ligi.
Malizie ligi. Malizie ligi.
Makolo, what I've realized kidogo, maliza basi.
We nyamaza kwanza, tulia kwanza.
Kwani
Hiyo ni ligi. Number 2, unaona hii Super Cup imechezwa jana, tutaicheza sisi na junior team wetu, kwa sababu junior team tunataka kuregister kwa Mozzart, wabebe Mozzart, sisi tukibeba ligi.
chukua 10 minutes. Sasa nyinyi
Sasa nikuulize tu, just a question of may I know. Just a question. And don't kill the messenger. Kama nyinyi ma senior ndio mlipigwa kwa round 1 ya hiyo cup. Sasa ma junior?
So we are not here about the past.
Hiyo ni last season. We are not dwelling on the past. Tuko future.
Oh.
Makolo, just one thing, one thing.
Nikisema ngoja nilikupea time yako ukaongea mpaka ukani.
No.
Tulia kwanza.
Ulikuwa unaambia signing, sasa hii umeenda hadi youth team nini nini, you are outside the, yeah,
Surely, yeah, you are
Na si
that's why I want to interrupt.
outside the topic.
nimesema kenye signing wetu watafanya.
Not after baraza ni mimi kuongea.
No. No, this
Sikuwa naenda hivi.
In fact,
Ni mimi kwanza.
AFC FC again. No.
So baraza.
No.
Malizia nini?
Malizia.
unajua nikisema junior team watacheza inamaanisha tutashinda hizi vikombe zote. Reason umeniuliza kuhusu signing na nimekwambia kenye signing wanatuletea. Kumbuka tuna MVP wangapi sasa kwa team? Watatu. Tuko na Tyson, Otieno, Tai, Duch Duch wa AFC Leopards.
Alikuwa MVP wa league gani?
Na ni because hatukubeba ligi, that's why hakupewa MVP.
Is that a league?
Unajua kuna boxer mwingine alipewa MVP.
Wa?
Number 2 tuko na MVP. Si alikuwa MVP wa FC Leopards? Who was the MVP of FC Leopards?
Atumuuliza league. Okay.
Ameuliza ya ligi gani?
FC ni league.
Oh.
You get
Oh.
Oh, yeah.
SportPesa League FC. Number 2 tuko na MVP wa Gambia.
Lakini honestly, hata kama Morrison anasemanga you talk too much.
Wewe tulia kwanza.
Morrison, my friend, you are never wrong. These people talk too much.
Boxer Morrison.
But anyway, it's your time, okay.
Aya, MVP wa Gambia, Adama Kante. Amebeba kikombe na Medina at a young age na amekuja ameleta ile experience anaileta hapa Kenya.
Hey, baraza.
Unajua ameshaguza kikombe akiwa mdogo, sasa anakuja kutuletea hiyo utamu. Tuko na MVP wa Uganda anaitwa Tadeo Lwanga. Hata jana wakati ni si jana tukicheza na KCCA waliona tu Lwanga na Om.
Saturday. KCCA.
Na vijana wa KCCA wanaanza kutetemeka tetemeka juu kitu aliwafanyia last season.
Game over.
Nakwambia hii season acha tu. Unajua the more naendelea kuongea the more inakaa kama movie.
Sawa. Asante. Hii nani movie?
Sema tu ni movie.
Hii ni movie. Mwalimu wa maths, tukimalizia tu.
Yeah.
Kuna kitu nilikuwa nataka kusema sema kwanza before nikuulize swali. Unajua wewe ni mtu naheshimu sana kwa hii show.
Nilikuwa nataka kusema hivi.
Na hujaniuliza swali.
Unaweza niroga?
Nini? KCCA, by the way, it was a good game. What the opponent pia walitupatia hiyo, walikuwa wanapiga touch.
Walikuwa wanapiga touch. But FC ni wazuri by the way.
Timu nzuri sana KCCA.
FC Leopards is a good team.
Lakini sasa kuna shida, one of our players alikuwa na suffocate kwa uwanja. Tom Ikara. Hiyo defense anasema hata hewa haipiti. Kupumua ni shida. So mi kitu nitasema ni hivi, hizi timu ziko KPL, you have an option. Ukiforfeit game ni 3 points na 2 goals ama nini. So sasa ni wewe uamue juu ukisikia Tommy Ikara mwenyewe anasema kwamba ile defense hata hewa kupita, huyu Casey na Luke Otieno wakisimama hapa mbele, Tommy Ikara kupumua ni shida.
Hey.
So pia naambia Casey na Luke Otiala, tafadhali just leave some space for pressure, oxygen ipate na ni Tommy Ikara.
Oxygen.
So next season hizo ni inakuja hii. You have an option. Unaweza kuja uwanjani mpinzani. Unaweza kuja uwanjani ama uamue pia ukae nyumbani. Juu kuja uwanjani pia ni aibu unajiletea. So hii next season FC we are going for everything.
Hey, Sabara J.
Ikuwe Mozzart, ikuwe ligi, tunaendea kila
Hey.
Hata ile Green Legacy yenye walicheza.
hata hiyo hii Green Legacy pia wanaweza tupata pia hapo ndani. Tunaweza chukua nini? But point yetu ni kuchukua vikombe zote. So mimi naambia hivi mafano FC. Sasa hii mahali timu imefika, wewe ukuja kwa uwanja sasa hii ni furaha tu.
Hey.
Ni furaha.
Vunulu.
Vunulu. Alafu tena sasa kuja game si lazima ukae. Hakuna haja ukae after 2 minutes umesimama kucelebrate. Just be on your feet. You have just to be on your feet because anytime ni bao. Anytime ni bao. Just be on your feet to celebrate every time. Hakuna haja ushinde umekaa umesimama. Unashinda umekaa umesimama. Hii season inakuja hii season ni mbaya.
Hizo ni mbaya.
Haujaulizwa hata swali, lakini hizo mbaya, si
Ukiona mtu kama Mwalala,
We
umalize aulizwe
ukiona
tulia.
swali.
Mwalala kwa hiyo technical bench, hizo inaenda kuwa mbaya sana na timu zitaumia.
Hey, ilikuwa ulikuwa na kitu moja sasa hivi. Really?
So Mafano FC hizo inakuja ni vunulu throughout.
Losers will always explain.
Vunulu throughout. Vunulu throughout. Majembe ashanolewa. Majembe, Papa Mbani na kuaminia. Hizo inakuja hii timu zitaumia.
Look, AFC Leopards players. Please.
I wish vile
Jaribuni muwin hata kama ni kikombe yani.
yani
Huyu jamaa sasa. Someone anataka kichwa wapi hivi?
Hakuna cha kuweka kichwa hapo. Unajua shida yenu?
No.
Mmezoea fiction sana. Sasa mnaona kila kitu ni fiction.
I'm preparing for this. Yeah. Na hii kitu lazima niwaambie mapema hapa.
Hey.
Unaona? Hii mambo lazima niwaambie mapema.
Makolo, let me say this.
If you are great, you should know yourself.
Yeah.
Acha niseme hii.
Sema ikutoke Mandela.
Nitoke. Vile my brothers have talked, inakwambia that drought kumbe inawaumiza. The drought. But I'm very happy they are very serious. Wakiongea more than even their players how they play. Wanaongea na uchungu, they are very serious outside here. And kwa grao things are very different. But again, banters aside, these players, unajua one good game or bad game don't determine a good player or a bad player. But then hawa wachezaji FC wameleta, they are tried and tested in most of where they kama Otiala nimemwona Sharks was a good player.
Kariobangi.
Robinson
Mzungu alikuwa pale Mara.
Mara.
Mara, good player. That's a good thing. And for sure, a team that control most aspect of the match will always win because one thing, they will create a lot of chances and definitely they will score. And that's what will win the league. You see? So it doesn't matter who you sign and who you don't sign. Let's talk about now the real game. Yeah. So I think to me it is a very good acquisition to them.
So
I must congratulate them for that.
Hapo kwa signing, hata ukimsikiza anakubaliana kwamba unajua si signing zetu tumepiga signing zinaingiana na mtindo ambao tunacheza.
Yes, sir. But
Si ni majina tu.
Na penye tuko na need
yeah.
Mali kuna need, mali tunataka kustrengthen.
And
Hatujapiga tu signing juu wewe ni Paulo huko kuja. Wewe ni kazini ya nani? Ebeneza kuja. Tumepiga signing in a way that can you fit in our system?
I thought nilidhani unasema tu kitu moja because it was my time. Kama you are interrupting me, sema hiyo moja alafu maliza.
So sasa mimi nilikuwa nasema signing zetu tumefanya ni zile za ile mali tulikuwa na upungufu la season ndio ambayo tumejaribu kuimprove na pia kuleta ile bench power, na kitu kingine pia ni hao players wanaweza fit kwa hii system yetu ya taka ya nini,
That's why Sasa.
ya tikitaka.
tikitaka hii, unaona, si takataka kama hii ya mpinzani wetu juu
Sio takataka, tikitaka eh. Wewe ndio umesema takataka.
system yetu ya tikitaka. So
Unajua unu wa Kakamega alikuwa anataka kusema tang tang rugby ile.
tang tang.
Oh, sawa sawa.
Ya Kabras.
So you are not from Kakamega, but now hiyo iko sawa.
Hujamaliza?
I'll interrupt.
Sawa sawa sawa.
Wewe pia unataka time.
Sawa.
He interrupted.
Mi sijapewa time yangu, ngoja itafika.
But it was my time.
We maliza basi.
Yeah.
It's your time now.
So
Finish. Kill it.
I was just winding. Yeah.
Mandela nayo wanaume mnabully Mandela kwa hiyo.
Ah, hapana, maliza.
Ah, nini
But I will deal with them.
Ah, maliza tu Mande.
So oh, coach, kila coach always anataka mchezaji anafit his philosophy.
hii sio mnataka Nyandega. Yeah.
You know, we are now away from banters. And that thing maybe nani alikuwa amekuwa akiread na maybe the scouts did that. So Ambani hapo naye, unless nyinyi wachezaji au na mafans decide kumwangusha. But I think is they want to bring FC to life. Eh? See. But then last season, the last time, nyamaza, the last time tulikuwa hapa,
I think kitu tunaweza angusha Ambani players ni kukosa tu kushinda game ya mwisho.
nyamaza, sawa, hiyo ni yenyu. Sasa hiyo mshinde mapema ama mshinde, but I know mta explain.
Stay guided. Stay stay
Yeah. The last time tulikuwa na baraza hapa, alikuwa ananiambia Mwecheche. During the unveiling, I was waiting to see that Mwecheche player. He was not there. So I'm still waiting. Maybe like this one.
All the players are mwecheche.
So
So, Baraza, ukimalizia, eh?
Yes.
Do you think sasa our players sasa wameshapata signing? Do you think you're winning the league? Yes or no?
We are winning the league. With no doubt.
You're winning the league.
With some 10 games to go. And I want to urge all AFC Leopards fans. Hii ndio ile season yetu.
By the way, if you have been an AFC Leopards follower, utajua vizuri last season conversation ya ligi tuliingia kama season inaendelea. But this season tumeianza hii conversation ikianza. And the boys are prepared. Look at the games yenye wamecheza. We have had, among the big teams, we have had the best pre-season results. Tumeshinda Pamba Jiji, tumepiga Kakamega Homeboys, tumekuja tukapiga Nairobi United.
Nairobi United. Yenye wako na team squad mzuri sana.
Squad mzuri sana na wako na coach, one of the best coach hey.
But even Man U drew with PSG. What happened to them yesterday, over the weekend?
Man U is just
Sasa Man U inacheza wapi kwa Kenya Premier League?
So friendly don't take to the league. It's just a position coach anatafuta philosophy na the first 11 and everything.
So haya, wewe ukucheza friendly ukapigwa.
Sawa.
Gesi yako haikuwa friendly ya na Tusker.
Gani?
So mlipigwa.
Yeah, sijakataa.
Haya, tuendelee, tulia.
Yeah.
So we have had one of the best preseason results and this one is a motivation to the boys. Na unaona, to our boys, the players were unveiled wote, kuanzia kwa wale wenye wamekuwa wakiexist FC Leopard, wale wapya, those new who have joined us. Kindly don't fail us because we have high hopes in you. We believe in you. We are going to support you during the high and the lows.
the loss.
We are going to support you until
Mko shwari kwa the loss.
Yeah. We have been
tukisema
I know how you people behave kwa
there.
loss tunamaanisha si kushindwa.
We have been there.
si najua laws, najua I know the laws.
Loss, yeah, si kushindwa, because hapa kushindwa labda tushinde njaa.
Mambo Loss zetu ni kushinda game 1-0. Si those are our loss.
Hiyo kushinda, Napenda nini? At that time when you will be winning games 1-0 or 2-0, we will be with you there to support you emotionally so that you don't feel demotivated. We'll be there to offer the support so that you can continue winning games by 5-0. Last message to our opponents. I'll insist what someone has said. You can decide, choose the best option for yourself. Just stay at home. Allow FKF to give us 2 goals and 3 points.
3 points.
Or come and face the wrath of FC Leopard. Tumetoa makucha na ni mbaya. Eh? Na hii ifike Adama Kante, Musa Sise and
Tadeo.
Tommy Kara, Tadeo Lwanga. There's a team that wears green. It is sponsored by SportPesa. That team unveils players by pushing them to the wall. That team has not won any game for the last 5 games. That team has a coach mwenye anataka kujinyonga na sweta kwa touchline.
The last 5 games they have not won.
Which game have they won?
Okay.
They drew against Migori.
Sasa.
They were beaten by Al Merrikh. They were beaten by Tusker.
Beaten by Rayon.
There's that team. When you reach during that game, Otiala, mzee wa kazi, we unajua mambo ya dabi. Ni hivi tu. Hakuna rahisi.
Thank you.
Hakuna rahisi.
Hajacheza derby, anajua aje mambo ya derby.
Thank you. Thank you, brother. Umemaliza?
Adama Kante, I was speaking in English before and disrupt. Adama Kante, there's a team called Gor Mahia. When you see that team,
Kill them.
bring that your Messi jeans, bring that your Ronaldo jeans, and use them during that game. Kill them.
Kill them.
Hey, don't look at their face because you might have mercy on them. Just kill them, slaughter them.
Because this time there's no room for juju.
Kama
It will not work.
Hata juzi game ya Tusker walienda,
we ndo master wa juju hadi high school
Sawa.
game ya Tusker waliweka
games.
It will not work.
chumvi kwa kiatu.
Sawa.
It will not work.
Hadi high school games, master wa juju.
Hapana, mimi nilikuwa natakasa uwanja. Unaona?
Aya, Mandela, parting shots, talk to AFC Leopards fans about the new signings.
Yeah. Oh, no, I don't want to talk to about AFC Leopard.
About,
My message is very simple, very general. I want to just address FKF on the confusion we are having. We are just about to start the league, but up to date fixtures zilitoka, hatujui bado inaanza the day, exact date tunaanza.
Fanya hivi.
And then
Fanya hivi. Unawatchingi show zenyu zenye mnafanyanga hapa? Unawatchingi Big Sports?
Yeah, I watch.
Enda hapo kuna show tumeweka leo
Uende uangalie.
Oh, sawa.
about the
Ishaongelewa.
Leo umeweka
legal explanation ya kila
Leo.
Leo
leo.
kitu.
asubuhi.
Okay, very very good.
Stay guided, eh? Stay guided.
I'm from nimetoka tu job sasa sijakuwa
Sawa sawa.
Oh, video hii.
unaona sawa. Then the last, maybe the second last,
Yeah.
Usiongee, usicheke. This, yeah, second last. Ukiona TZ, you should learn from them. They are just introducing VAR.
Yeah.
Yeah, right? Sisi bado
F F V S.
It doesn't matter if it, but this one it inasaidia hata in the officiating.
CVR.
Bwana, do you watch our shows?
Unasikia?
Ngoja, unajua because of time, sorry to cut you, because of time, saying things that we've already discussed.
Yeah.
We even talked to officials wa FKF about the VAR.
Oh, I was oh sasa.
Please, please,
Oh, sasa. Okay.
Talk to FC Leopards.
when you want to be updated on matters football in this country, please go to BigSports Africa. It will put your brain at ease.
Nimeogopa hata kusema hii. Nilikuwa nataka but I'm a Gor Mahia fans, I must address it hata kama mlishaongelea. One last thing.
Unajua we're talking about signings, lakini sasa
Signings.
No, signing
Ingwe Day.
Sign Ingwe Day.
Ingwe Day.
Hiyo I can't talk about Ingwe, tushaongea. Our signing pia tuko sawa.
Nyegoe, Nyegoe, Nyego viro nego.
I'm very niko sawa na wale tumeleta and I think we will give them that challenge they want. Last one, Kogalo fans. I think this politics of who is the patron should actually end. The section of fans who brought, I mean, Raymond Omolo. Kindly, we don't want politics. No one elected Raila Amolo Odinga, so a person we respected much. Give Owalo easy time and clap for someone. Your time will come and you will lead.
Ama basi iende. Ah, Samwana J.
Yeah.
Najua wewe unajua ulishamaliza ama bado kuna kitu kingine unataka kuongezea?
Hapana, nini kitu naweza sema tu ni FKF bana. Nini? I hope season inaanza
29th.
29th.
Yeah.
Cause team zote KPL teams zimekuwa na pre-season, kila team zimeprepare, kuna signings, teams zimesha prepare for the new season. So I hope hamta fail. Sio nianze, mafani wameganda, tunataka turudi grao, nataka watu wajibambe. Tutapatana grao, mambo ya hooliganism, say no to hooliganism. Polisi behave. Officiating pia next expect next season it pia ita improve. Nataka ligi yetu ipande.
Kabisa.
Majournalist wote, kila mtu tupatane grao. Yeah.
Kila mtu afanye role yake.
Kila mtu aplay role yake.
Sa Luwere.
Asante sana mandugu na madada na sio Konji. Venye wamesema AFC Leopards wamesema wanachukua ligi with 10 games to go.
Tu.
Sisi tunasemaje hapa kwenye studio? Tunasema letu jicho tu.
Ingwe, Ingwe, Ingwe ya matere Ingwe.
Don't disrupt.
Ingwe senanga mundu imberi.
Acha malize.
Hey, Ingwe senanga.
You know, Cactus said that Gor Mahia is a big team.
Hey.
They don't need to sing to be recognized. So I kind of I'm relating to what Cactus said.
Trophies.
So thank you very much, ladies and gentlemen, for those who have been watching. Na kama content imekubamba, make sure you subscribe and then share with a friend. Spread the good news. Au sio? Thank you very much for being with us. I was your host, the one and only.
Nelson Mandela.
Your host.
Oh.
So, Badadongo.
I wanted you to fumble. I was your host, the one and only Makol Badidongo. See you on the next one. I was here with my very generous panelists from my left hand side.
Samwana J, mwalimu wa maths aka Julian Met.
Nani?
Nelson Mandela.
Baraza shabiki shakiki wa FC Leopard.
Thank you. See you on the next one.